Timu tunayo, wachezaji wana quality kubwa, na huu ndo mwaka wa kuileta CHAN kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Sasa Mungu mwingi wa rehema amejalia robo finali tunakutana na Morocco. Nimesema ni jambo zuri na nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii mechi ina picha zaidi ya mbili. Zaidi ya mbili. Kwanza ni mechi yenye heshima kwa taifa letu, ni mechi yenye heshima kwa ligi yetu, ni mechi yenye heshima kwa wachezaji wetu. Yaani ukiangalia kwa fakta zote hii mechi sisi tunaihitaji zaidi wanavyohitaji Morocco. Yaani tuna kitu tunatakiwa tu prove kwenye hii mechi na Morocco. Watu wanatuhofia kama Tanzania. Tusijichukulie poa. Huyu Morocco kwetu sisi ni underdog. Yaani naweza kufanya discussion popote na mtu yoyote, ni underdog kwetu Morocco. Sisi we have better players by far kuliko wao. Better players. Hatuna sababu ya kuogopa. Hatuna sababu ya kuwa na hofu hata moja mbele ya Morocco. Hivi ndugu zangu, timu yetu yenyewe mnaionaje? Tuna Kapombe, tuna Shabalala, tuna Jobu, tuna Baka. Hapa kuna Kagoma. Alafu na Kagoma nimwambie. Maana mbona kama mmeanza kumtiatia hofu. Kagoma kata baba kata. Kata. Mbona kama mmeanza kumtengeneza uoga hivi? Si Kagoma kata. Mungu asifiwe kwa kitu kingine kata baba. Hiyo ndo kazi ya defensive midfielder. Nchi imekutuma hiyo kazi Kagoma kata. Tena hawa Waarabu ndo wazuri hawa. Katia kule kule juu baba. Hiyo timu ukiangalia shekhe, si tuogope Morocco hapa. Unakwenda mbele kuna Mudathiri, kuna Faisal hapa. Pamoto. Huku mbele si kuna Mzize, si kuna Nado, Nado kama Messi kwenye chani. Hatari. Unaweka hapa kuna Saduni, si Sopu. Sisi tukae tuogope Morocco. Timu hiyo inawataji wachezaji wote ukiwaangalia wana experience ya kucheza michuano ya kimataifa, mechi kubwa na national team zaidi ya miaka 5 sijui. Leo hii tunajazana hofu, sijui Morocco. Sisi wale tunawashughulikia mapema. Mapema kwa sababu timu tunayo.